Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Ni Jumapili Novemba 17, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Padri wa kanisa la Mtakatifu Peter lililopo Oysterbay jijini Dar es Salaam amewataka Watanzania kujibidiisha kufanya kazi wakati akiwahubiria waumini katika ibada ya Dominika ya 33 ya mwaka ambayo imehudhuriwa pia na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa kutoka Ikulu hapa inasomwa na Yahaya Njenge.
Rais Dr. John Pombe Magufuli ameshiriki ibada ya misa takatifu Dominika ya 33 ya mwaka katika kanisa la Mtakatifu Peter Oysterbay jijini Dar es Salaam. Wakati wa ibada hiyo, padri wa kanisa hilo Alista Makubi amewataka Watanzania kujibidiisha katika kufanya kazi ili kumudu kuendesha maisha yao. Akifafanua, Padri Makubi amesema wapo baadhi ya watu wanawataka waumini wao kutofanya kazi, jambo ambalo amelipinga kwa kubainisha kuwa hata Bwana amesema asiyefanya kazi na asile.
Hawafanyi kazi, hawana mahusiano na mtu, wamekaa wamejifungia kwenye vyumba wanasubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anawaambia ninyi kama mnafanya hivi basi na msile. Fanyeni kazi, chapeni kazi. Tunamsubiri Masia, tunamsubiri Masia tukiwa katika shamba la mizabibu. Msiende kujifungia kwamba kama mnavyosimuliwa huko, mnafundishwa mahali mnapokwenda kwamba tayari Yesu anakuja, kwa hiyo msifanye chochote, uende hospitalini, una ndugu, tembelei wagonjwa, ufanye chochote, ufanye kazi, unamsubiri Bwana.
Katika hatua nyingine, Padri Makubi amewataka Watanzania kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu.
Niwahimize Dominika pamoja na maadhimisho tutakayofanya, lakini msisahau kwenda kushiriki katika uchaguzi huo. Twende tukawachague viongozi wetu hawa serikali za mitaa. Niwatakie Dominika njema, na basi niwatakie pia uchaguzi mwema kwa sisi tutakaoshiriki Dominika ijayo.
Mara baada ya ibada hiyo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amepata fursa ya kusalimiana na waumini wenzake walioshiriki ibada hiyo.
Baada ya kusambaa mitandaoni picha ya mtoto ANNA ZAMBI mwenye umri wa miaka 16 aliyepoteza wazazi wake pamoja na ndugu zake watatu waliopata ajali wakati wakienda kwenye mahafali yake,familia imeomba Watanzania waache kusambaza picha hizo za huzuni zinazomuumiza mtoto. Asia Matona anakuja na taarifa zaidi.
Katika Biblia Takatifu, kitabu cha Ayubu sura ya mwanzo na kuendelea, utakutana na kisa kama hiki cha mtoto ANNA ZAMBI. Hakika vinafanana sana, kwani humu Ayubu alijaribiwa na kila aina ya mitihani ikiwemo maradhi na misiba. Lakini katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 21 unakutana na maneno yanayosema, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Maneno ambayo ni rahisi sana kuyatamka na kuyaandika, lakini usiombe ya kukute. Ikiwa zimepita siku 22 tangu Anna kupoteza familia yake yote, ndugu wameamua mambo matatu, ikiwemo kupelekwa kwenda kuishi kwa mama yake mdogo huko Arusha.
Ni kufanya uamuzi wa kurudisha msiba sasa nyumbani ambako ni Mbozi, lakini la pili kufanya uamuzi wa kupendekeza nani ambaye anaweza akawa msimamizi wa mirathi kwa ajili ya kumsaidia mtoto Anna na kuhakikisha mali zote na vitu vyote vya marehemu basi vinakusanywa. Lakini la pili, kwa sababu sasa Anna ni mtoto mdogo wa miaka 16, na kwa sababu ni mtoto mdogo basi lazima tuangalie Anna anaenda atakaa na nani au anakwenda kukaa na nani.
Mtihani aliyopitia Anna ni mkubwa kwake, ambapo serikali kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Afya imefika nyumbani kwao kwa ajili ya kuwa sehemu ya faraja na kuratibu matibabu ya kisaikolojia.
Serikali itaweka utaratibu wa kuhakikisha mtoto huyu anafikia ndoto zake za kielimu. Na tulipomhoji amesema yeye anataka awe mwanasheria. Na kwa taarifa tulizozipata kule alikokuwa anasoma Arusha, maendeleo yake ni mazuri. Kwa hiyo hilo halina wasiwasi, mtoto huyu tutahakikisha ameenda kuchukua masomo yatakayomwezesha awe mwanasheria, ndio ndoto zake. Lakini pia katika maeneo mengine, Wizara ya Afya pia imeahidi kuhakikisha haki za mtoto zinapatikana kwa mtoto huyu.
Kutokana na picha za Anna akiwa na majonzi kusambaa mitandaoni, familia pamoja na ustawi wa jamii wakatoa ombi kwa Watanzania.
Kama familia tunaumizwa sana pale ambapo tunapoona kuna picha labda za mtoto akiwa analia na nini na kadhalika zinatumwa kwenye mitandao bila na zinaongezewa taarifa ambazo sio rasmi. Kama familia zinatuumiza, lakini kwa sababu tuko kwenye majonzi, unapotuma hizi zinaturudisha tena kwenye majonzi.
Umekuwa ni utamaduni wa wananchi kutoa taarifa haswa zinazohusiana na watoto ambazo zinaweza zikaathiri saikolojia ya watoto. Tunatoa wito, mtoto huyu amepoteza wapendwa wake, wazazi wake, anahitaji msaada mkubwa wa kisaikolojia. Kuona picha zake zikizunguka kwenye mitandao ya kijamii, tunaendelea kumuumiza huyu mtoto.
Ama hakika hakuna neno la faraja zaidi ya neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akupe faraja na uvumilivu kama aliyokuwa nao Ayubu, mpendwa wetu Anna.
Mwenyezi Mungu atakupigania Anna, na kwa uwezo wake utavishinda vita vyote. Zaidi ya shilingi bilioni 7.5 zinatarajiwa kuwekezwa katika kijiji cha Matui kilichopo wilayani Kiteto mkoani Manyara, kijiji ambacho kinatajwa kukabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa zahanati pamoja na maji. Taarifa yake Ntibashima Edward kutoka mkoani Manyara, hapa inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Tatizo la maji kwa wanakijiji wa Matui huko Kiteto linatajwa kuwa lazimu kutumia maji ya mabwawa ambayo si salama, ukame ukitajwa kuwa moja ya sababu kubwa zinazochangia hali hiyo. Hivyo ukosefu wa huduma ya maji safi na salama pamoja na zahanati unaofanya wakazi hao kukabiliwa na maisha magumu kama wanavyosimulia.
Changamoto kubwa sasa hivi labda tuseme ni hali ya usafiri kuwa mgumu kwenda sehemu za mbali kupata maji, pia labda huduma mbalimbali kama vile hospitali.
Jamani, changamoto tulioipata hapa ni ngumu mno, kwa sababu hatuna hospitali, hatuna maji, yani hatuna mboga. Maisha ni magumu mno, yani ni magumu kupita kiasi.
Tayari kampuni ya umma inayojishughulisha na masuala ya kujenga afya na kuokoa umasikini ya Jatu imeliona hilo na kuja na mradi wa kusaidia kutatua changamoto hizo.
Hili eneo lina changamoto ya maji kwa sababu watu wengi hawana uwezo wa kuchimba maji kwa urefu ambao yanapatikana. Sasa Jatu tumekuja ili tuwaoneshe kwamba inawezekana, hata kama hatuwezi kufanya maeneo yote, lakini wengine wataona, watajifunza na itakuwa ni chachu kwa maendeleo ya kilimo.
Tuko kwenye uendelezaji wa kujenga kituo cha afya kwenye eneo la Matui ambayo tunaipanua wenyewe kama halmashauri, na kwa sasa tuko kwenye hatua ya ujenzi wa wodi za kulaza mama na mtoto, lakini baada hapo tutajenga wodi ya kina baba. Changamoto kubwa kidogo labda niyo ya mradi wa maji kama ulivyosema, lakini tunawashukuru wenzetu wa Jatu kwa sababu wameweza kuchimba visima na wamesema kwamba wataweza kuhudumia hata wale wananchi ambao wako karibu na eneo hili.
Tatizo jingine kwa wanakiteto ni kutojikita katika kilimo cha kisasa, na kwa wastani wanakadiriwa kupata gunia moja kwa eka moja, jambo linaloisukuma kampuni ya Jatu kuja na kilimo cha kisasa cha umwagiliaji eneo hilo.
Familia ya aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania marehemu Daudi Ballali imeiomba serikali kuingilia kati mgogoro unaohusu mali za marehemu Ballali pamoja na kuiomba ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuachia faili la marehemu mama yao ambalo ndio lina vielelezo vya mali zote. Taarifa ya Austin Beadi hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Ni kilio cha wanafamilia ya marehemu Daudi Ballali ambaye aliwahi kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, lakini mara baada ya kifo chake familia yake imekuwa katika sintofahamu baada ya kuibuka watu wanaochukua mali za marehemu na kudai ni mali zao. Margaret Mpango ni dada wa marehemu Balali, amesema faili la mama yao limekuwa kwa DPP kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja sasa, na kila familia inapoliulizia halipati majibu ya kuridhisha.
Tunacholia Mheshimiwa Rais aingie kati, atusaidie kama hilo jalada litoke.
Saidie juu ya hilo jalada, juu ya hilo jalada kwa Biswalo.
Mesikia hilo jalada lililowekwa lililofichwa litoke, ndio litafanya maamuzi yote. Hata haya matatizo tulionayo yatatoka, hata hayo dadangu atatoka, likishatoka hilo faili, hata madeni aliyonayo yatalipwa hiyo faili kitoka.
Toka mwaka jana tukajaribu kulifuatilia lile faili kule kwa DPP ambapo ilikuwa limemaliza miezi, ilikuwa ni mwezi wa 6 2017, wakasema kwamba jalada lile lilikuwa limefichwa. Kwa hiyo tumelipata, tunalifanyia kazi, ambapo ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 17 ya 2017.
Mpango amesema familia imekuwa ikiwaomba watu wanaodai na kupora mali za Balali kuja na kukaa na familia hiyo ili waweze kutafuta suluhu, lakini hawajawahi kujitokeza.
Kati kaka yetu hai alisema kuna mali ambazo mimi namnunulia mama yangu ambaye sasa mama yetu ni marehemu, ambazo ni hizi, na kuna mali zingine ambazo zitakuwa hawa. Sasa nilichokuwa naongea kwa hawa wanaodai waje walete vielelezo, tukae tujue mali alizozipewa na marehemu Balali ni zipi.
Clouds TV imejitahidi kumtafuta DPP ili kuthibitisha suala hilo na akajibu yupo kwenye kikao. Daudi Ballali alifariki dunia Mei 19, 2008 na kuzikwa huko Boston, Marekani. Balali inadaiwa alifariki baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Baada ya taarifa hiyo, tuangalie jicho lake Mwewe limeona kitu gani.
Kwa wanaokijua kituo hiki cha polisi Kigogo watakumbuka kazi kubwa aliyoifanya Mwewe kuhakikisha kinajengwa na kuwa katika hali inayoridhisha. Miaka mitatu nyuma kituo hiki kilikuwa kikivuja kutokana na uchakavu, kutokana na kilio cha maaskari wa hapa na wakazi wa Kigogo. Mwewe akaamua kuweka kambi hadi wahusika wakaelewa somo. Kwa sasa mandhari ya kituo hiki yanavutia na hata mteja anapofika hapa kutoa taarifa za kiuhalifu anapata uhakika wa jambo lake kupatiwa ufumbuzi. Si unaona mwenyewe unavyoangalia hicho kituo kinavyoonekana. Ndugu zangu, kilichomleta Mwewe hapa sio tu kutoa sifa kwa kituo hiki, ila hii bendera sasa inaopepea hapa, wahusika kuchanika ama uchakavu wa bendera hii unatoa ishara gani ya kiutendaji ndani ya kituo hiki? Ina maana haishushwi jioni na kupandishwa asubuhi kama ilivyo ada, na kama inashushwa na kupandishwa, basi ina maana wahusika hamulioni hili jamani? Au ndio kusema mnataka Mwewe awasemee kwa wahusika kwenye mambo madogo madogo kama haya? Ah, jamani, hata bendera mnataka awaombee Mwewe? Anachokijua Mwewe, bendera ndiyo ishara ya uwepo wa jamhuri. Sasa mnapoipandisha ikiwa imechanika, mnamaanisha nini? Kutoka kituo cha polisi Kigogo, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake Mwewe kama unavyomuona Mwewe.
Hiyo ndio kazi yake Mwewe. Mwewe amenifurahisha sana leo. Tupate mapumziko kidogo, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.